Baada ya kuangalia vipimo vyenu hivi kidogo, majibu yenu yametoka, ila sio ya kuridhisha sana na sio mazuri sana, ila ndio sio kama tuseme ndio mwisho ama iwe kwenu mkatishike tamaa kutoka jambo lilotokea hapa. Hapana, naomba mjitahidi muwe wavumilivu hata jambo hili nitakalowaambia hapa, sawa? Bwana, hapa nimecheki taarifa zenu, nimecheki vipimo vyenu hapa, nimegundua kwamba dada hapa ndo mwenye tatizo. Ushanielewa eh? Kaka hapo tatizo lolote huna, ushanielewa? Ila dada ana changamoto kwamba hawezi kubeba ujauzito. Kwa ningependa kuwapa pole kwenye hilo, na kama nilivyokuambia sio mwisho wa maisha wala sio mwisho nyinyi kutengana. Ushanisoma eh? Kwa mnaweza mkashikamana mambo mengine yakaendelea. Kwa hiyo brother, usije ukamhisi mwanamke tofauti wala kabisa tofauti, hapana. Hizo ni changamoto za maisha na hiyo ni mipango ya Mungu. Kwa naomba moyo watulivu, vile msikilizani. Kwa hiyo usije kutoka hapa tena ndio kwa sababu ya kumkosea heshima, labda kutokumheshimu au kumnyanyapaa. Hapana, haya ni maisha tu, na yeye hajapenda kuwa hivyo, ila ni changamoto ambazo zimemtokea na hakupenda kuwa nazo. Mungu tu mwenyewe ndo kapanga. Ilikuwa ni tatizo ambalo tunaweza kumsaidia akawa sawa kweli, lakini changamoto inaonekana amezaliwa nayo kwamba udada ni mgumba. Ushanielewa kakangu eh? Na kuongelea kwamba ni mgumba, kwamba hana uwezo wa kubeba mimba. Yaani kama wewe vile vile ungekuwa na hilo tatizo kwamba labda sperm zako haziwezi kuzalisha au hazina nguvu. Ushanielewa? Sasa naye kazaliwa na hiyo shida. Kwa hiyo inabidi umuelewe na umsikilize. Sio tena wewe ndio sababu ya kumkatisha tamaa, ya kutokumsikiliza, ya kutokumheshimu kama mwanamke, na kumwaibisha ama kumdhalilisha. Ndio wangu nilikuomba mapema kwamba ni mipango ya Mungu na nakwambia uwe sawa tu. Sawa? Unaweza ukafanya tu njia nyingine nikakushauri kama bado mnapendana, na nahisi wote mnapendana kwa ninavyowaona. Ndio maana mpaka mkaja eneo hili la tukio kujua tatizo ni nini. Kwa sio hivyo kama kwa shafanya mambo yake, sawa? Kwa kama hivi mlivyokuja kwa pamoja mkashauriana mkaja hivi, basi tena mshauri mtakuwa hapa hapa, mtaenda mtakaa kwa pamoja, mtajadiliana, sababu bado mnahitaji kuwa pamoja, mkafanya hivi nitakavyowaelekeza kama mtakuwa tayari. Mmesema mnahitaji kuwa pamoja. Ushanielewa eh? Kwa hiyo wewe brother, naweza kukushauri kwamba unaweza kutumia njia nyingine. Ushanisoma? Ukapandikiza ukapata mtoto. Ushanielewa eh? Ukapata mtoto au ya watoto wa chupa, mtoto wa chupa. Ukapandikiza ukapata mtoto. Ushanielewa eh? Basi kwa maisha mengine yakaendelea. Si furaha sikuona mtoto tu jamani, bado unampenda mke wako. Kafanya hivyo maisha mengine yakaendelea. Au nyinyi mtaangaa mtaposhauriana, mtajua mnafanyaje, ila changamoto ndio ipo hivyo. Sijui tena mkahangaika mkajua labda sijui karogwa, sijui kafanya nini, sijui kafanya hivi, mkaanza kusumbuka. Ushanielewa eh? Kwa shida ndio hiyo. Kama utakuwa na swali lolote, unaweza mkauliza.
Shukuru sana dokta. Nafikiri ondoke na mke wangu. Chochote kitu kitakachotokea tutazidi kuwa pamoja. Asante sana.
Walimwengu bora walidaga. Walimwengu bora walitaka. Walimwengu bora walidaga kuliko walimwengu. Wenga walisema bora walinyama kuliko walimwengu. Hawana jema, hawafadhiliki hata ukiwafanyia jema. Wengi wanafiki, hawaishi kukusema. Walimwengu hawana dhamana, kila unachofanya kwao hakina maana. Tazama wanavyonitenda,
Usio na huzuni, maana Mungu ameamua kutupa kipengele kwa sababu anajua anataka tuwe wavumilivu. Naomba, najua yote ni makosa yangu, naomba unisamehe sana mume wangu kwa sababu nimeshindwa kukuletea mtoto. Lakini mume wangu, mimi nina wazo, sijui utalikubali.
Wazo gani?
Mimi kwa naona ungeenda kutafuta mwanamke mwingine ukazaa naye.
Mke wangu. Ngoja kwanza nikutoe hofu. Hilo wazo lako sio zuri. Kwa sababu mke wangu mimi na wewe unajua tulikotokea mpaka sasa hivi tumefika hapa tunakuja kuoana. Maana yake hatukumuuliza mtu. Si unaelewa? Kwa hiyo tatizo linalokuja ni letu sisi wenyewe. Kwa swala la mimi kwenda kutafuta mwanamke mwingine nje apate mtoto, umlee wewe, mimi kwangu sio wazo zuri na sioni kama lina maana, kwa sababu tunaweza tukakaa hivi, kwani sisi hatuna ndugu? Kuna watoto wa wajomba watakuja watakaa kama watoto wetu. Ila kuliko mimi kama unatamani ukae na furaha kama tulivyokuanza kuwa na amani. Mimi niko upande wako, ndio maana mpaka sasa hivi tu uko hapo, kwa sababu ingekuwa labda haiko hivyo muda mrefu. Kwani umemaliza muda gani hujapata mimba huko nyumbani tu hapa hapa? Si muda mrefu. Kwa nini sikuwahi kuchiti? Kwa sababu nakuamini na nakupe. Kwa hiyo ni mtihani ambao tumepewa na Mwenyezi Mungu, ni wa kawaida sana. Sio nielewa. Kwangu mimi ni wa kawaida mno. Kwa hiyo sifikiri mawazo mengine ya sio nitafute mwanamke mwingine sio na nini, mke wangu, mtulie. Pumzika.
Lakini mume wangu, ipo siku utataka mtu akuje kulisi. Utatafuta mlisi na hiyo siku najua utaenda kutafuta mwanamke mwingine huko nje. Ndio maana nakwambia katafuta mwanamke uje uzae naye hapa. Uende ukazae naye na mtoto tuje kumlea hapa. Maana najua mume wangu, unajua mimi nakupenda sana lakini sitaji mtu yote akuchukue. Ndio maana nakwambia hivyo. Utakaaje bila mlisi?
Wewe. Mbona umekuwa king'ang'anizi na ile swali bana? Mimi swala bwana la mtoto mimi sitaki. Hebu nielewe vizuri kwanza. Mimi nimekwambia wewe humu ndani ndo mtoto. Mimi ndo baba, wewe ndo mama. Sitaki hizo habari tena za kuongelea masuala ya uzazi, masuala sio ya kupata mtoto. Na siku ukirudia hizo masuala ya kuniambia nitafute mwanamke mwingine nipate mtoto, utaniuzi sana mke wangu. Nakwambia kabisa. Sitaki, sitaki.
Basi ndio kuchemsha.
Lazimisha mwanamke mwingine, wewe ndo mke wangu.
Da, mpenzi. Leo umenipa vitu adimu ambavyo ninavyovipenda mwenyewe. Kwa kila siku unakuwa mtu mpya sana. Asante mpenzi wangu.
Saa, nimefanya tu kwa ajili yako kwa sababu nakupenda.
Lakini angalia, unajua nyinyi wasichana. Sijui kanigeuka huko.
Hapana bwana, siwezi kufanya hivyo. Kwa sababu nakupenda sana.
Oh. Okay. Sawa, haina shida mpenzi wangu.
Haya, bye.
Marhaba, kwema.
Sina jipya mama, nimekuja hapa nikiwa na shida tu. Nilikuwa naomba unisaidie.
Shida gani tena?
Mama, nilikuwa naomba niende na Jessica mjini.
Yaani kwa kwenda mjini na mtoto hapana.
Kwa hiyo naomba niende kwa atakuwa anisaidia kazi ndogo ndogo za pale nyumbani.
Mtoto ameshindikana mtaani hapa ashikiki. Yaani mimi kila siku naongea na choka.
Mama atabadilika.
Yaani mtaa wewe usiseme atabadilika, mtaa mzima huu ameukulula wote. Yaani hapa ni kesi juu ya kesi. Kwa hiyo huyu hapana, kwenda naye mjini mwanangu hapana.
Mama atabadilika.
Siwezi kuruhusu.
Tunaje basi niende kwa dada.
Hapana.
Mama basi mwache.
Ah, taenda.
Sawa mama, asante.
Lakini huko unakwenda ukatulia.
Aya mama, asante.
Ila ukabadilika, yani ubadilike huko.
Karibu mdogo wangu.
Asante dada.
Mdogo wangu, nimekutoa kijijini sio kwamba nimekuambia uje hapa eti kwamba naumwa au uje kunifanyia kazi za undani. Nina shida mdogo wangu, nahitaji unisaidie.
Shida gani tena dada? Wakati umenitoa kule nyumbani umeniambia kwamba unaumwa. Shida gani tena ambao kusema?
Nahitaji utembee na shemeji yako ili niweze kupata mtoto.
Shemeji yangu? Hivi dada, mbona hata hujiheshimu? Mimi namheshimu sana na shemeji yangu na pia nakuheshimu wewe pia. Siwezi kutembea mimi na shemeji yangu.
Mdogo wangu, nimekwambia wewe kwa sababu nakuheshimu na nimekwambia wewe kwa sababu nakuamini. Kwani usinisikilize? Nahitaji uweze kutembea na shemeji yako uweze kupata mtoto. Nahitaji mtoto, maana mimi hapa nimeenda kwa dokta, nimeenda kila sehemu, wameniambia siwezi kuzaa. Kwa hiyo nifanye nini? Nimekwambia kwa sababu najua mimi na wewe ni ndugu na hata huwezi kunidhulumu wala huwezi kuchukua mume wangu. Ndio maana nimekwambia nizalie mtoto, ukimaliza unaenda, au ukikaa hapa mwaka mmoja na nusu utakuwa umeshazaa mtoto. Mama atajuaje kule? Au unataka nidhalilike mimi dada?
Kwa hiyo umenitoa kijijini, umenileta kwa upuuzi wako, si ndivyo? Wewe umenitoa kijijini kuniambia nije kusaidia kazi. Kazi yenyewe ndio hiyo umeniitia nije kusaidia kutembea na shemeji yako. Shemeji yangu. Hivi mbona dada hata hujiheshimu? Basi kama hujiheshimu na mheshimu shemeji. Niache kwanza nifikirie, lakini sifikiri kama itakuwa rahisi kama jinsi unavyodhania wewe dada.
Jessica, umeniita. Kuna tatizo?
Dada, nimekaa chini nimefikiria nikaona bora nikusaidie dada yangu. Nimekubali kutembea na shemeji kuwazalia mtoto.
Asante sana mdogo wangu. Nilikwambia wewe kwa sababu nilikuwa nakuamini na najua kabisa huwezi kukataa. Asante. Na mimi nakuahidi utapozaa mtoto utamwacha hapa na kila kitu utachokitaka tutakupa tena kwa wakati sahihi.
Sawa dada, nimekubali kukusaidia kwa sababu wewe ni dada yangu. Sipendi kuona unadhalilika au unachukia. Kwa maana ukidhalilika wewe sasa nimedhalilika mimi. Kwa hiyo nimeamua kukusaidia kwa sababu ni ndugu yangu kabisa, damu yangu kabisa.
Mdogo wangu,
Be dada.
mimi naondoka. Nahitaji nikuache ukiwa huru ili uweze kufanya kazi niliyokuagiza.
Sawa dada, nakuahidi nitafanya kazi ulioniagiza kwa usahihi.
Uwe makini.
Okay, sawa.
Baki salama.
Shemeji, shemeji mdudu, shemeji mdudu yupo kule.
Mdudu gani?
Yupo kule chumbani.
Sasa ukachukua fimbo pale ukamuue.
Kanisaidia kumuua basi.
Hebu ngoja kwanza. Mdudu. Sasa sio ndio ukachukua pale fimbo ukamuue.
Simekimbia kwa hiyo kanisaidia kumuua shemeji.
Alafu wewe. Sasa mdudu yuko hapa begani au?
Yupo chumbani.
Na shida kuona mdudu. Mdudu ananishika mabega. Kachukua fimbo pale nimekuelekeza kampige. Ni nyoka ni nge, kampige.
Kwani wewe huwezi kuja kunisaidia?
Wewe kwa mimi nakuja chumbani kwako mimi wewe kwa mimi nakuja chumba nakuita uje chumbani kwangu unisaidie kumuua mdudu.
Basi acha.
Wewe vipi bwana? Shemeji yangu vipi bwana? Hizi tabia nazo niletea hizi tabia za ajabu ajabu.
Ee Mungu, naomba uvumilivu kwenye hili.
Nasikia njaa. Halo. Dada. Habari za huko? Dada, kuna kitu nitaka nikwambie. Ndiyo, kazi yako nishakamilisha vizuri tu. Nilifanikiwa kutembea na shemeji jana. Kwa hiyo kazi yako tayari ishakamilika. Aya, karibu. Bye. Mimi nitaka nikupatie tu taarifa. Sawa.
Za hapa
Ni nzuri, sijui wewe dada.
ni nzuri. Naona upo.
Yeah.
Hivi kweli ulichoniambia ni ukweli? Maana nimekuja hapa na kimuemue hicho. Nataka kujua ulichoniambia kweli ni kweli umefanya au unanidanganya tu?
Ndio dada, nimefanya. Kwa hiyo mimi ningekudanganya wewe?
Mdogo wangu, kama ni kweli mimi nakuzawadia bonge ya zawadi nimeandaa kwa ajili yako.
Kweli?
Ndio.
Basi nitafurahi.
Sawa. Sasa kwanzia najua kwa sababu utakuwa nani, yaani siku nitapofahamu kuwa ni mjamzito. Kila kazi ndio nitafanya mimi. Kila unachokitaka nitakupa, utapata kwa wakati maalum. Umenielewa mdogo wangu eh?
Sawa dada, nashukuru.
Lakini na ombi moja kutoka kwako.
Ndio.
Naomba basi si umeshatembea na mume wangu, naomba basi usikae karibu naye zaidi. Haya, ngoja nifike ndani.
Kuna shida gani kwani? Anaumwa?
Sijui, labda atakuwa anajisikia vibaya. Kwani unajisikiaje?
Ni hali ya hewa tu.
Sawa. Kesho tutaenda kupima tuangalie.
Sawa.
Baada ya vipimo ndio kupa majibu ya Jessica. Sawa? Baada ya mpima Jessica vipimo vyake, mjua kama Jessica ni mjamzito kwa sasa.
Hongera sana mdogo wangu. Najua unaanza kuniheshimisha.
Sawa dada, nimefanya yote kwa ajili yako.
Kwa hivyo hongereni sana. Sawa dada? Cha msingi tu dada yangu, baada ya kujua hilo, Jessica huyu sasa inabidi muangalie sana. Awe karibu yako kwa kila kitu. Sawa? Muangalie na umtunze vizuri.
Na vile vile hataki kufanya kazi ngumu ya aina yoyote, sawa? Isije kumsababishia mimba yake inaweza ikatoka, sawa? Na vile vile chengine, jitahidi kwenye vyakula, hapa jitahidi kupata mboga za majani majani, supu supu, ushanielewa? Sio mambo ya vyakula vya ovyo ovyo, baiti baiti hivyo sijui nini, hapana, sawa? Ili baadaye asije kupata changamoto ya kuzaa, sawa? Kwa hiyo cha msingi ndio hicho. Na vile vile chengine cha kukuongezea kwamba jitahidi kuhudhuria swala la kliniki, sawa? Nahisi ndio hayo tu. Kama kuna jambo lolote la kuniuliza au kuna jingine la kujua, unaweza kuniuliza swali lolote.
Sawa, asante sana dokta.
Haya, sawa, hamna shida. Hongereni sana.
Asante.
Sawa. Aha, niambie nimeniita bwana.
Nimekuitia hapo kwa sababu nataka nikueleze kuhusiana na Jessica.
Aha.
Tumeenda hospitali. Kwa maelezo ya daktari inaonekana Jessica hana ugonjwa wowote.
Sasa kama ana ugonjwa anaumwa nini?
Jessica ni mjamzito.
Jessica shemeji yangu. Hongera sana bwana. Maana taarifa za mimba ni njema sana. Nafikiri brother huko atakuwa na furaha kama utakuwa umempa taarifa bwana.
Acha kujizima data mume wangu. Kwani hujui kama mimba ya kwako? Ila usijali. Mpango wote nimeupanga mimi. Mimi ndo nimeenda kumchukua mdogo wangu kijijini kwa sababu aje kuzalia.
Sasa mbona mke wangu kunipa hizi taarifa kama kuna mpango unaosuka?
Wewe ushakataa? Na nijue kabisa nikikwambia hutoweza kukubali. Na nikafahamu na sikukwambia nilikuwa natega imani yako. Na nilijua ipo siku utaenda kutafuta mwanamke nje ili uweze kuja kuzaa naye. Nilifahamu kuwa huwezi kukaa bila mtoto.
Sawa, mke wangu, mimi nafikiri kikubwa zaidi na kuomba samahani kwa sababu nimevunja uaminifu. Tulikubaliana nikaenda tofauti.
Kwa hiyo Jessica atakuwepo hapa mpaka atapojifungua na atatuachia mtoto. Nimemwahidi zawadi kubwa. Kwa hiyo tutampatia zawadi yake na ataondoka. Na mtoto tutabaki naye, tutamlea sisi.
Sawa. Jessica. Fikiri sasa lishatokea, hamna namna. Yana nachoweza kuwaomba kwenu nyinyi kwa sababu nyinyi ni ndugu. Naomba ushirikiano. Wewe dada mtu, mke mwenzio. Mke kabisa. Uangalifu uwe mkubwa sababu tayari ashakuwa kwenye situation ambayo anahitaji uangalizi mkubwa sana. Na mimi nitakuwa pamoja nanyi. Jessica, mheshimu dada yako.
Sawa. Dada, Abe, nadhani ulimsikia jinsi dokta jinsi alivyosema. Haitakiwi nifanye kazi ya aina yote ile au kuwa na mawazo. Kwa hiyo sasa naomba kile nitakachokitaka unipatie kwa wakati. Na usipofanya hivyo basi hii mimba nitaitoa. Mdogo wangu, tafadhali naomba usitoe mimba. Nitakupatia kila kitu, nitafanya kila kitu ndani. Nitakupatia kila kitu unachokihitaji kwa wakati. Naomba usitoe mimba. Usisahau makubaliano yetu. Sawa. Dada.
Dada. Abe. Njoo. Dada, naomba ukaniletee udongo wa kichuguu. Hapa mwanangu ana pressure, anahitaji udongo wa kichuguu ili atulie. Mdogo wangu, huku mjini udongo wa kichuguu unautolea wapi? Kabla hii mimba haijatoka, kalitafutie udongo wa kichuguu. Sawa.
Walimwengu bora walidaga kuliko walimwengu. Wenga walisema bora walinyama kuliko walimwengu. Hawana jema.
Jamani, udongo wa kichuguu mimi nitaupatia wapi? Huku Tandale na udongo ni wapi na wapi jamani? Hata hauwezi kupatikana huku sehemu zote. Na huyu mdogo wangu, mbona siku hizi kaanza kubadilika sana? Saizi ana kisirani. Yaani anaonekana anaanza kuanza kunichukia. Sijui nimemkosea nini. Mungu wangu nisaidie. Wewe kaangalie kama naweza kupata. Na nikirudi nyumbani hapa bila kuwa na udongo, sijui kama uko nyumbani patakalika.
Walimwengu bora walidaga kuliko walimwengu. Wenga walisema bora walinyama kuliko walimwengu. Hawana jema.
Mdogo wangu, nimekuletea udongo hapa. Hivi, huu ndio udongo nimekuagiza? Wewe mtu mzima akili una, hujui kutofautisha kati ya udongo na matope? Nimekuagiza udongo, nimekuagiza matope. Huu ni udongo au matope? Sasa udongo wa kichuguu huku mjini, vichuguu vya kijijini na mjini hata vifanani. Kwa mjini ni mbaya kuliko kijijini. Mimi nimekuagiza wa mjini, nimekuagiza udongo wa kichuguu. Unaniletea matope ndio udongo wa kichuguu eti kisa ufanani, si ndivyo? Sasa mdogo wangu, mimi udongo unatoa wapi? Nahitaji uniletee udongo wa kichuguu. Haijalishi upo au haupo, umenielewa? Sasa udongo utaula. Alafu ukanifuatia udongo wa kichuguu. Kula. Kula. Na ulizike. Bora kwenye urudie tena kuniletea udongo wa matope. Eti ni udongo wa kichuguu. Chukua udongo wako hapa. Kanifuatia wa kichuguu. Sihitaji matope mimi.
Walimwengu bora wali
Maisha haya mpaka wewe mimba yenyewe izalike, si nimekoma humu ndani.
Walimwengu bora walidaga kuliko walimwengu. Wenga walisema bora walinyama kuliko walimwengu.
Dada. Dada. Abe, njoo. Kaniletee maji ya kunywa. Sa.
Walimwengu bora walidaga kuliko.
Ni maji gani hayo ulioniletea? Uniletea maji ya moto, unataka umuue mwanangu au?
We mdogo wangu, mbona umebadilika sana hivyo?
Ah, maji ya moto unataka umuue mwanangu, wewe unaweza kuzaa wewe? Unaniletea maji ya moto, wewe unataka umuue mwanangu tumboni, si ndivyo? Ndio nia yako.
Mdogo wangu. Sasa wewe unachokitaka utakipata. Naona siku hizi umeshaanza kukua, si ndio eh?
Sasa chukua kikombe chako, sihitaji tena maji. Umenisikia eh? Alafu siku nyingine naomba usiniletee maji hayo, unataka umuue mwanangu. Wewe huna uwezo wa kuzaa. Kwa hiyo chukua kikombe chako.
Walimwengu bora walidaga kuliko walimwengu. Wenga walisema bora walinyama kuliko walimwengu.
Shikamoo.
Marahaba mwanangu. Vipi?
Safi.
Za huko?
Mama, mimi kuna kitu nimekuja kukuambia.
Kitu gani mwanangu, niambie?
Mama, hapo unaponiona mimi hapa ni mjamzito.
Mjamzito? Niambia una mimba? Yaani mwanangu umezunguka huku kote sasa hivi umeona ukalivage huko. Mwanangu nieleze hiyo mimba ya nani?
Sasa mimi mama ningefanyaje? Dada ndo amehitaji kwamba nibebe ujauzito. Hata hii mimba sijabeba kwa bahati mbaya. Kwa sababu dada hawezi kubeba ujauzito. Ametembea kila hospitali. Ameambiwa kwamba hawezi kubeba ujauzito. Ametafuta dawa kwa waganga kote lakini amekosa. Na ameniambia kwamba niweze kubeba ujauzito ili niweze kumzalia pamoja na mume wake mtoto. Waweze kumlea kama mtoto wao. Sasa mimi hapa mama, hii mimba nimekuja nimebeba sio kwamba kwa bahati mbaya. Ni makusudio kabisa ya dada.
Abi mimi sio hata sura yangu nitaiweka wapi? He. Niambie.
Alafu mama, kuna kitu nataka unisaidie.
Wewe tena nikusaidie nini hapo wakati tayari ushalivaga?
Nahitaji unisaidie niweze kumiliki shemeji kabisa.
Walimwengu bora walidaga kuliko
Hapana. Yaani umebeba ujauzito wake bado tena na unataka umiliki. Mimi hilo swala hapana. Mimi
Mama, kwani mimi na yeye unampenda na?
Mwanangu tena kuuliza kupenda. Mimi nakupenda wewe.
Sasa kama unanipenda mimi nahitaji unisaidie, nitafutie dawa tu niweze kumiliki kabisa shemeji. Lakini mimi nakuahidi, yaani ukinisaidia utaishi maisha mazuri. Kwani wewe hutaki kuishi maisha mazuri?
Mazuri tena napenda. Kubadilisha badilisha vinywele, vijola kama hivi. Si unaona rangi yenyewe nimefuba sasa hivi. Vilosheni losheni mwanangu, si unajua tena.
Ndio mambo yako sasa. Ukinisaidia kabisa tukamiliki shemeji, kila kitu utapata. Na shemeji kila anapotafuta hela tunaweka hapa. Yaani tunamshika hivi mkononi. Afuguti na dada tunamtimua kabisa. Kwa maana anajishaua, ameweka kwa mume wake, kia hana enjoy na mume wake. Lakini kutukumbuka sisi hatukumbuki.
Kwa hilo ndani mwanangu hapo haina shida kwa sababu sijawahi kuona kiroba cha unga wala sijawahi kuona sukari toka dadako ameenda huko, ndio hivyo hivyo tu. Hana chochote anachonifanyia. Basi haina shida. Nitakusaidia.
Sawa mamangu.
walimwengu. Wenga walisema bora walinyama kuliko walimwengu. Hawana jema, hawafadhiliki hata ukiwafanyia jema. Wengi wanafiki, hawaishi kukusema. Walimwengu hawana dhamana, kila unachofanya kwao hakina maana. Tazama wanavyonitenda, utu wangu leo unanitesa. Walimwengu wabaya, walimwengu wabaya, kila unachofanya kwao hakina maana. Walimwengu wabaya, walimwengu wabaya, wema wote niliotenda wamenirudishia ubaya.
Mama umemuona? Ndo mama Mpiruka mwenyewe. Sikia mama Mpiruka ndo huyo. Huyu jamaa anaitwa Kevin. Mpiruka. Ndo mama Mpiruka. Kuchora chora nini hizi? Kuchora chora nini hizi? Nini hizi?
Shemeji maji.
Shemeji vipi bwana?
Safi.
Uzima upo?
Ndio.
Bwana nafikiri shemeji yangu kwa siku ambazo umekaa hapa nilikuwa naongea na watu wangu hapa tukutafutie kazi. Kwa sababu kuna muda unakaa peke yako hapo unaboeka, dada yako anatoka, mimi natoka, unakuwa peke yako. Kwa nafikiri kufika wiki ijayo au wiki hii, mwisho wa wiki hii unaweza kupata kazi. Kwa nao unapiga kazi, tunakutana tu hapa jioni. Sawa shemeji yangu?
Sawa shemeji, nitafurahi sana ukinitafutia kazi.
Na mimi nafikiri kwa kuwa ulivyo utapiga sana kazi na mambo yatakaa vizuri.
Sawa shemeji, nitafurahi sana nikipata mimi kazi yangu. Shemeji, vipi? Mambo hivyo?
Nasikia kichwa kimeanza kuniuma.
Pole, nenda kapumzike.
Ila mimi nafikiri ni uchovu, nitakuwa sawa tu. Ngoja kwanza nikapumzike.
Na wewe umezidi.
Haya
Mtu akikwambia pumzika upumzike. Kila siku kazini. Jamani, mwe mna muda wa kupumzika.
baadaye jamani, ngoja nikapumzike kidogo.
Aya, nenda kupumzika. Hicho ni kichwa tu hapo. Mdogo wangu. Mbona nikamwangalia leo shemeji yako, naona jinsi alivyo.
Walimwengu wenga walisema bora
Yes. Naona mpango wangu unaenda vizuri sana. Sasa ngoja niache kwanza ukamilike.
wadiliki hata ukiwafanyia jema, wengi wanafiki hawaishi kukusema. Walimwengu hawana dhamana, kila unachofanya kwao hakina maana. Tazama wanavyonitenda, utu wangu leo unanitesa.
Jordan, Jordan. Huyu mke wako amenipiga, anataka kumtoa mwanangu, anataka kumuua mwanangu, amenipiga ili yeye aweze kumuua mwanangu kwa sababu yeye hawezi kuzaa.
Nyamaza shemeji, nyamaza. Wewe, hebu nisikilize vizuri kwanza. Sisi hapa hatuwezi kuishi na mtu wa namna hiyo. Sio unaelewa? Wewe una roho mbaya. Huyu mwanamke mwenzako ujue. Unavyomtendea ubaya namna hiyo, unampiga tumbo. Kuna damu yangu humo ndani. Wewe umekaa hapa nyumbani siku zote tu wewe unakula kula tu. Unakunya miaka yote. Mtu kaja siku ngapi ana mtoto? Sasa nisikilize vizuri. Wewe hapo unaondoka.
Hawafadiliki.
Hivi Jessica, unajua wewe ni mwongo sana wewe? Sio uongo, ni ukweli.
Akili zako.
Hivi Jessica, unajua mimi ni dadako? Umenipiga kwa sababu kwamba unataka kuniua kwa sababu nataka nimzalie Jordan. Kwa nini wewe usiweze kuzaa? Au kwa sababu hujui kuzaa? Msitumie udhaifu wangu
Uone experience ya mimba.
Aya basi sina.
Oh, unaondoka.
Mtu akikwambia ondoka, kweli ondoka. Hatutaje kukuona humu ndani kwa maana
Toka nje. Nje.
utasababisha.
Toka, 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 toka.
Yaani Mungu wangu, sikujua kama utakuja kubadilika kiasi hiki. Hivyo umempa nini mume wangu wewe?
Toka, toka. Toka. Mwanamke gani kwanza umekaa tu hapo unakula tu.
Utuache sana.
Unanepesha tumbo, pumbavu sana. Ondoka bwana.
Lakini
Sitaki maelezo, oya, oya. Sitaki maelezo.
naomba unisikilize. Ipo siku
Oh, wewe, ngoja, wewe na wewe ondoka, ondoka. Usirudi pumbavu wewe. Mwanamke ana roho mbaya, chizi kabisa. Kipenzi. Hujaumia kidogo?
hata sijaumia.
Pole sana, njoo kaa hapa kwanza. Kana ni mtu hatari na roho nzuri. Mwanamke mbaya sana.
Walimwengu bora walidaga kuliko walimwengu. Wenga walisema bora walinyama kuliko walimwengu. Hawana jema, hawafadhiliki hata ukiwafanyia jema. Wengi wanafiki hawaishi kukusema. Walimwengu hawana dhamana, kila unachofanya kwao hakina maana.
Mungu wangu, Mbona yote yananikuta mimi?
Tazama wana
Tazama, nitaenda wapi sasa mimi? Kila sehemu nimefukuzwa. Nitaenda kwa yule mwanamke ambaye amenitendea haya? Mungu tazama, naomba unijibu maombi yangu. Nifanye nini mimi? Sina sehemu ya kwenda. Nitaishia kulala majalalani na kukaa kujalalani Mungu. Najua huwezi kumtupa mja wako. Mungu naomba unisaidie. Nitaenda wapi? Mungu nisaidie tafadhali. Mimi ni mkosefu, nimekosea nini ambacho siwezi kusamehewa Mungu? Nisaidie tafadhali, wewe ndio unaweza kila kitu.
Kweli tenda wema uende zako, usingoje malipo.
Tafadhali Mungu nisaidie, niokoe. Niokoe niweze kuweza kunifanya niweze kurudi kwa mume wangu. Tazama leo kanifukuza yeye mwenyewe.
Nilipanda mbegu ya upendo, leo nalipwa chiki.
Nitaenda wapi mimi Mungu?
Kweli duniani hakilutabiriki, ndugu zangu mwenyewe wamgeuka kuwa maadui. Walimwengu hawana dhamana, kila unachofanya kwao hakina maana. Tazama wanavyonitenda, utu wangu leo unanitesa. Walimwengu wabaya, walimwengu wabaya, kila unachofanya kwao hakina maana. Walimwengu wabaya, walimwengu wabaya, wema wote niliotenda wamenirudishia ubaya. Bora wali
Binti, ujambo?
Sijambo.
Mbona unalia?
Na matatizo mamangu.
Upo na nani?
Niko peke yangu.
Okay. Hapa sio sehemu salama ya kuweza kuongea. Unaweza ukaongozana na mimi ili ukanihadisie vizuri changamoto unayopitia?
Sawa.
kila unachofanya kwao hakina maana.
Simama binti yangu, tuongozane.
Walimwengu wabaya, walimwengu wabaya, wema wote niliotenda wamenirudishia ubaya. Kweli tenda wema uende zako, usingoje malipo.
Karibu binti. Jisikie upo nyumbani. Hapa ndipo nyumbani kwangu ninapoishi.
Asante mama.
Ila nahitaji kujua kitu gani kilichokupata au changamoto gani unayopitia hadi nikakukuta kwenye ile hali pale.
Mama, ni matatizo yaliyonikuta. Najuta kwa matendo niliyoweza kuyafanya. Nimefikiria sijui nilikuwa nawaza nini. Nilijua nikikimbilia kwa ndugu yangu naweza kupata msaada. Mimi na mume wangu tulikuwa tunapendana sana. Lakini nilikuwa sina uwezo wa kupata ujauzito. Ndio maana niliamua kwenda kutafuta mdogo wangu ili aweze kuja kumzaa na mume wangu na mtoto aweze kumwacha pale. Na nilimwahidi mambo mengi tu. Nilimwambia kuwa akiweza kufanya hivyo nitampatia kile kitu anachokitaka na atafanya hivyo, akimaliza tu kuzaa ataondoka. Lakini mambo yameenda ndivyo sivyo. Kwa sasa amebadilika sana na ana ujauzito wa mume wangu, na mume wangu kwa sasa hanipendi hata kidogo. Ndio maana amefika stage ya kunifukuza. Najuta kwa matendo ninayoweza kuyafanya kwa sasa. Sijui nifanye nini na wala siwezi kwenda nyumbani kwa sababu mama yote ndio amesababisha. Mama ndo ameweza kumsaidia mpaka mdogo wangu ameweza kuingilia ndoa yangu.
Yaani ulichukua maamuzi magumu sana. Ulitumia akili yako ya kibinadamu ukajua kwamba ndio utatatua changamoto. Angalia sasa, umeongeza kuwa changamoto kubwa zaidi. Katika haya maisha hamna kumwamini zaidi ya Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa sasa nakuomba utulie.
Umshirikishe Mungu changamoto yako. Yeye ndiye hakimu wa kila kitu. Na yeye ndiye atakayekupa amani na kukuvusha katika changamoto unayopitia.
Sawa.
Usimtegemee tena mwanadamu. Mwanadamu kazi yake ni kujeruhi na kuumiza tu. Mwanadamu hapendi kuona furaha ya mtu mwingine. Haijalishi umezaliwa naye baba moja mama moja, haijalishi umekutana naye wapi. Mwanadamu ni kiumbe hatari sana. Unapopita kwenye changamoto kama hiyo, wa kwanza ni Mwenyezi Mungu. Yeye ndio atakupa majibu ya changamoto yako unayopitia. Lakini usitumie akili yako ya kibinadamu ukamchukua ndugu yako eti nikimleta kwa mume wangu akizaa akiniachia mtoto mimi ndio nitapata faraja na mume wangu atazidi kunipenda. Angalia kilichokupata binti yangu. Pole sana kwa changamoto unayopitia.
Asante.
Tutashirikishana kwenye kuomba. Naamini Mungu wetu ni mwaminifu. Atakupa faraja, atakutia nguvu.
Amin.
Na anaweza akakupatia mume mwingine, pengine yule alikuwa sio wa kwako. Na kama wa kwako basi mume atarudi tena kwako.
Sawa.
Wanaume hao.
Kila unachofanya kwao hakina maana. Walimwengu wabaya,
Jacqueline mwanangu,
Abe mama.
leo nataka nikushirikishe maandiko. Leo tutasoma Isaya 43 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Mungu wetu anasema hivi: lakini sasa Bwana aliyekuruhuku e Yakobo. Hapa imeandikwa e Yakobo, mimi nitaliweka jina lako e Jacqueline. Lakini sasa Bwana aliyekuruhuku e Jacqueline, yeye aliyekuumba e Jacqueline, asema hivi: usiogope. Usiogope Jacqueline. Usiogope kwenye changamoto unayopitia. Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu wetu anasema usiogope maana nimekukomboa. Mungu ameshakukomboa. Mungu ameshakutoa kwenye taabu uliyokuwa nayo. Cha msingi ni kuamini tu. Nimekuita kwa jina lako. Mungu anasema nimekuita kwa jina lako wewe uwangu. Mungu amekuita kwa jina lako. Amekuita Jacqueline mwanangu. Upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja na wewe. Hii changamoto unayopitia Mungu yuko pamoja na wewe. Ndio maji hayo. Na katika miito haitakugarikisha. Mto, usimaji anakimbia ya mto, hayatakubeba ukaondoka nayo. Mungu atakuwa pamoja na wewe. Uendapo katika moto hautateketea. Mwanangu, katika moto hautateketea. Kwenye changamoto unayopitia hautakufa. Kwenye changamoto unayopitia hautadhalilika. Ndio maana hautateketea.
Sawa.
Mungu wetu ni mwaminifu sana. Ukimwamini na ukishika neno lake, Mungu anatenda. Maana Mungu wetu sio mwanadamu hata aseme uongo, na neno lake li hai. Sawa mwanangu?
Sawa.
Amini tu, Mungu atakutendea mwanangu. Utapita kwenye changamoto unayopita, afu utasahau kama ni ulishawahi kupita kwenye changamoto kubwa kiasi hicho.
Sawa.
Leo tutaomba pamoja. Ukishamaliza shughuli zako zilizokuwa unafanya, tutakaa na kusali pamoja. Ulikuwa unafanya kitu gani?
Nilikuwa nakunja nguo.
Basi ukimaliza kukunja nguo, tukishamaliza kula, tutasali pamoja.
Sawa.
Amina.
Amin.
Kila unachofanya kwao hakina maana. Walimwengu wabaya, walimwengu wabaya, wema wote niliotenda wamenirudishia ubaya.
Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu Kristo inanena mema.
Ya Yesu jamaa inanena mema.
Inanena mema,
Damu ya Yesu inanena mema.
inanena mema.
Inanena mema. Oh, inanena mema. Inanena mema. Damu inanena mema. Inanena mema. Oh, inanena mema. Inanena mema. Damu inanena mema. Baba mtakatifu, Mungu wa milele, Baba, katika jina la Yesu Kristo, mfalme Mungu wa majeshi, anayeketi mahali pa juu palipoinuka sana, aliyeumba mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, tuko mbele zako e Bwana, tuko mbele zako tukiomba toba na rehema, maana sisi binadamu ni wadhaifu, maana sisi binadamu ni wakosaji. Rehema e Bwana, tunaomba ututakase kwa damu yako ya thamani. Mungu, ninaomba toba na rehema hata kwa ajili ya Jacqueline. Mungu, tunaomba toba na rehema hata kwa ajili ya Jacqueline. Na utakase, maana sisi ni wenye dhambi. Tumekutenda dhambi e Bwana, tumefanya maovu mbele zako e Bwana. Tusafishe kwa hisopo, mfalme Mungu wa majeshi. Turehemu e Bwana, tutakase kwa damu yako ya thamani. Baba, tazama tunakuja mbele zako. Ninaomba kibali kwa ajili ya Jacqueline. Ninaomba kibali kwa ajili ya mume wake Jordan. Mungu, ulichokiunganisha wewe hakuna binadamu anaweza kukitenganisha. Haijalishi tutapita katika mapito ya aina gani. Ninaomba toba hata kwa ajili ya mume wake Jordan. Mungu, ninaomba toba Bwana. Ninaomba toba kwa ajili ya maamuzi magumu aliyoyachukua. Ninaomba toba kwa ajili ya mume wake kumfukuza mke wake wa ujana wake. Mungu, ninaomba toba. Naomba rehema zako e Bwana, ukawatakase e Bwana, ukawasafishe kwa hisopo e Mfalme Mungu wa majeshi, maana wewe ni Mungu usiyeshindwa, maana wewe ni Mungu usiyeshindwa Bwana. Hata ulipokufa msalabani Bwana, ulikufa kwa ajili ya dhambi na uovu wetu. Naomba kibali leo, naomba kibali kwa ajili ya Jacqueline, naomba kibali hata kwa ajili ya mume wake e Bwana Mungu, maana ulisema ulichokiunganisha wewe hakuna wa kukitenganisha. Mungu, naomba Bwana kibali mbele zako, ndoa yao ikarejee Bwana. Kama ni mpango wako waishi pamoja, Mungu, ndoa yao ikarejee. Ninakataa roho ya usambaratisho, ninakataa roho yoyote ya uvurugaji, ninakataa roho yoyote e Bwana iliyoingilia kati ndoa yao, katika jina la Yesu Kristo, mfalme Mungu wa majeshi. Wewe ni Mungu na ujulikane, wewe ni Bwana na ujulikane, maana umesema e Bwana Mungu wa majeshi, mfalme wa Israeli, neno lako Bwana halitumwi bure, neno lako Bwana haliondoki bure, litakuja kutimiza mapenzi yako. Mungu, katimize Bwana kwa ajili ya Jacqueline. Umesema niite nami nitaitika, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Mungu, tunakuita. Jambo hili hatuliwezi kwa akili zetu, hatuwezi kwa ufahamu wetu e Bwana. Ingilia kati mfalme Mungu wa majeshi, ingilia kati mfalme Mungu wa majeshi. Tumaini letu ni wewe, msaada wetu ni wewe. Haijalishi tutapita kwenye maji mengi, lakini Mungu umesema utakuwa pamoja nasi. Maji hayatatugarikisha, moto hautatuunguza. Na tunajua Bwana, jaribu hili e Bwana mfalme Mungu wa majeshi halitatukandamiza. Jaribu hili tutatoka, jaribu hili tutaokoka, na ndoa yao itarejea kuwa pamoja. Baba, tunasema asante, maana wewe ni mwaminifu, kwa sababu hujawahi kushindwa nyakati zote. Wewe ni Mungu na ujulikana kuwa ni Mungu. Wewe ni Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Leo na ujulikane kuwa wewe ni Mungu. Wewe na ujulikane kuwa ni Mungu. Tunaomba na kushukuru katika jina la Kristo Bwana wetu. Tuseme amina. Asante Yesu, maana unaenda kutenda, na tuseme kwamba ametenda kuanzia sasa. Tuamini Mungu ametenda, binti yangu. Umesikia?
Sawa.
Mungu anaenda kufanya.
Hayo.
Rudishia ubaya.
Jessica, mambo?
Poa.
Nimekutafuta sana kimasichana, mpenzi wangu. Sikuoni. Nimekuandalia vikogwa. Mpenzi wangu. Ulienda wapi?
Nilikuja kwa dadangu kumtembelea.
Na nasikia kuna skendo mtaani zinatembea
Skendo gani?
kwamba ulikuwa na mimba, sasa hivi una mtoto. Sasa yuko wapi mtoto wangu?
Rudishia ubaya.
Ina maana kwamba kila nitapokuwa nimebeba mimba basi ni ya kwako. Yule mtoto sio wa kwako. Mwenyeelewa?
Jessica, kwa maana nataka uniambie Ulivyokuwa na mimi katika mapenzi, ulikuwa na mwanaume mwingine nje huko? Sikia, mimba ni ya kwangu na yule mtoto ni wa kwangu. Nilikuwa na kizazi hicho kimoja tu.
Usitaki kuchekesha watu wa rununu. Nisikilize. Ile mimba haikuwa ya kwako na yule mtoto sio wa kwako. Umenielewa? Na kuanzia leo usiniite tena mpenzi. Tunapokutana pita kulia, mimi nipite kushoto. Usinifahamu kama nilishakuja katika maisha yako. Nitoe kabisa. Umenisikia? Tunapokutana pita kulia, pita kushoto. Sitaki mazoea na wewe.
Jessica. Jessica mama. Jessica. Jessica. Jamaa. Mia mia. Moyo utaenda mbio. Ai.
Niliyotenda wamenirudishia ubaya.
Nimeapa hivi hivi. Blaza vipi?
Fresh inakuwaje?
Kama kawaida.
Niambie ndugu yangu.
Blaza, unijui sikujui. Mimi kama mwana mwenzio tunasaidiana shida na raha. Blaza, pale kwako kuna mdada anamuita Jessica ambaye wewe ni shemeji yako. Umemfanya kama mke wako.
Wewe jamaa, una akili timamu vizuri? Wewe chizi. Wewe mtoto wa kiume umetumwa eh? Mwa chamba chamba sana umbea wewe. Unanijua mimi? Unafuatilia maisha yangu eh? Wewe, hem jishikilie bwana. Jishikilie mtoto wa kiume, acha kuchamba umbea, ushubwada huu wanaume tunaita huu. Shubwada huu. Wewe jamaa, naona kama hauna akili timamu vizuri wewe. Hizi ngapi?
Nne.
Basi kumbe una akili timamu na unafanya makusudi mazima. Sio unaelewa? Hebu acha kuchamba umbea mtoto wa kiume. Jishikilie. Jishikilie. Kama yule mwanamke unayemsemea kwamba ni mke wako, njoo mchukue nyumbani. Kama yule mtoto unayemsemea ni mtoto wako, njoo mchukue nyumbani. Sio unaelewa? Haiwezekani vitu vyako nikae navyo mimi. Kama ni vyako na uhakika 100%, njoo mchukue nyumbani pale.
Blaza.
Na ukome. Na ukome.
Blaza, mtoto anauma. Mke anauma. Sasa blaza, usiponielewa utanielewa. Mimi naondoka.
Unajua nitakuja nikuchukulia sheria wewe. Serikali inadili watu kama nyinyi matapeli kweli kweli. Kuja kumtapeli mtu mzima. Jana hovyo kweli nyinyi. Pumbavu sana wewe.
Niliyotenda wamenirudishia ubaya.
Halo. Mama. Shikamoo. Mama, kuna kitu nataka nikwambie. Mbona kama Jordan kashaanza kurudisha kumbukumbu zake? Yaani nimekaa naye hapa anaanza kumtaja mke wake Jacqueline kwamba kammiss, kamkumbuka. Na saizi ananifokea. Yaani kama ile dawa inawezekana ile dawa hata haifanyi kazi kwa jinsi alivyo. Kwa maana siku hizi hata nisikilizi ninachokiongea. Kabadilika kabisa au itakuwa akili yake imerudi. Na mimi mama sijakosea hata masharti. Sasa hapa anapoelekea huku anaenda kumtafuta mke wake. Na mimi acha nipambane kutafuta hati ya nyumba na mali zote nizishike, ili hata kama atapompata mke wake, mimi na wewe tushafaidika kupata hizo mali. Sawa mama, sitokuangusha.
Niliyotenda wamenirudishia ubaya. Kweli tenda wema uende zako, usingoje malipo. Nilipanda mbegu ya upendo, leo nalipwa chiki. Kweli duniani haki lutadhiliki, ndugu zangu mwenyewe wamgeuka Bora walidagaa kuliko walimwengu, bora walinyama kuliko walimwengu.
Mama, yule mwanaume nilokuambia ndio yule pale.
Kwa kuwa amekiri kosa lake na ametambua wapi alipokosea, hauna budi kumsamehe mwanangu.
Unachofanya kwao hakina maana. Tazama wanavyonitenda, utu wangu leo unanitesa. Walimwengu wabaya, walimwengu wabaya, kila unachofanya kwao hakina maana. Walimwengu wabaya, walimwengu wabaya, wema wote niliotenda wamenirudishia ubaya.
Mke wangu, tafadhali naomba unisamehe. Najua nimekukosea pakubwa sana katika maisha yako. Na nimeikosea mbingu na ardhi mke wangu. Sistahili kusamehewa sehemu yoyote. Nimevunja uaminifu wako kwangu, uliniamini. Lakini mimi kwa tamaa zangu, ila haikuwa akili yangu. Tafadhali naomba ukae nami. Naomba unipe nafasi ya mwisho. Tafukia mashimo yote makosa yangu. Tajitahidi pale ambako nimekukosea, nipasawazishe. Tafadhali nakuomba unisamehe. Samehe 7 mara 70 mke wangu.
Mimi nimesha kusamehe na ndio maana niko hapa. Lakini mimi mwenyewe naomba unisamehe kwa makosa niliweza kuyafanya. Niliweza kumwamini binadamu kuwa anaweza kunitatulia matatizo yangu. Naomba unisamehe Amini.
Asante sana mke wangu kwa kunisamehe.
Kwa sasa yaliyopita tuyaache yapite, na kwa sasa tujenge yajayo.
Nashukuru sana.
Walimwengu bora walida
Karibuni. Bwana hapa niangalieni vipimo vyenu, nimempima vipimo vyote. Kwanza nawapa hongera.
Asante sana.
Katika kuangalia huko umebainika kwamba nimegundua kwamba ni mjamzito.
hakina maana. Tazama wanavyonitenda, utu
Sisi tunashukuru sana daktari kwa vipimo kwanza, tunashukuru sana.
Kwa hiyo cha msingi na cha muhimu sasa hivi inabidi uwe naye sana karibu, vile vile muwe mna ushirikiano, sawa. Katika vyakula jitahidi apate vyakula sahihi, sawa. Manager sasa hivi achane nayo. Ushanisoma eh? Vile vile chengine ajitahidi kuhudhuria kliniki, asije akakosa. Sawa? Hiyo ndio muhimu. Labda kama kuna swali utaniuliza.
Tunashukuru. Tunashukuru sana.
Hamna shida. Sawa sawa, karibu.
Baada ya yote kutokea, Jordan pamoja na Jacqueline walifanikiwa kupata mtoto, huku Jessica alirudi kwa mzazi mwenzie Kimwiko kwa ajili ya kumlea mtoto wao ambaye walidai kuwa ni mtoto wa Jordan.
walimwengu bora walidagaa kuliko walimwengu. Wahenga walisema bora walinyama kuliko walimwengu. Hawana jema
Na maisha ya Jessica pamoja na Jordan Yalikuwa ni mazuri sana tena yaliyojaa furaha, huku wakijifunza kuwa hatupaswi kuwategemea walimwengu, maana walimwengu ni wabaya, walimwengu hawafadhiliki, walimwengu ni wabaya.
Wanafiki hawaishi walimwengu kila unachofanya kwao hakina maana. Tazama wanavyonitenda, utu wangu leo unanitesa.
Bora walidagaa, bora walinyama kuliko walimwengu.
Walimwengu wabaya, kila unachofanya kwao maana.
Walimwengu, walimwengu.